Mara nyingi masuala ya kula na kunywa ni masuala ya utamaduni, na ndio maana hata kuchagua chakula sehemu moja watu wanaweza kufikiri chakula hiki hakifai, sehemu nyingine inafaa. Kwa mfano konokono, sehemu zingine ni chakula kizuri mno. Kwa Tanzania ukimwambia mtu kula konokono ni ugomvi. Hata maziwa ni masuala ya mila pia na desturi zetu. Yapo makabila ambayo maziwa kwao ndio chakula kikuu, yapo makabila mengine maziwa sio swala la msingi. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwamba ni utamaduni. Kwa jambo la kwanza, kwa kutambua hilo, tunashirikiana vizuri na wenzetu wa TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, ili kutoa hamasa kwa jamii, lakini pia wenzetu wa maendeleo ya jamii, lakini wenzetu wa Wizara ya Afya, ili watu wakishajua umuhimu wa kunywa maziwa inakuwa ni jambo la maana. Kwa kweli bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwa sababu mahitaji ya dunia yanahitajika kwamba kila mtu anywe lita 200 kwa mwaka mmoja. Sasa hivi mwaka jana tulikuwa kwenye lita 49, mwaka huu tumefika 54, lakini bado tunadhani tuko mbali kwa sababu hata nusu hatujafika. Kwa hiyo kikubwa ni mikakati kama hii ya kushirikisha wadau mbalimbali. Kwa mfano kilichofanyika leo kuwaleta wanamichezo takriban 3000 kwa mkoa tu wa Dar es Salaam, na ndio maana namshukuru sana sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge, lakini pia na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe, kuwepo kuhamasisha wananchi waje wajitokeze wakisikia habari kama hizi. Kama ambavyo tumesema ukinywa maziwa glasi moja ni badala ya protein, ni badala ya wanga, ni badala ya calcium na vitu kama hivyo, inasaidia sana. Kwa hiyo kikubwa ni elimu, lakini nitoe wito kwa Watanzania kwamba kutumia maziwa ina faida kubwa tatu. Moja, unalinda afya yako ya mwili pamoja na ubongo. Lakini la pili, unawezesha uchumi wetu kukua, uchumi wa Tanzania. Lakini jambo la tatu, unachachua, unashajihisha uwekezaji, kwa sababu soko likisha kuwepo, kwa vyovyote vile uwekezaji nao unakuwepo.
Nawashukuru sana wanahabari kwa uzito wa pekee kabisa. Namshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Lisante kwa kuwepo. Na mimi nazungumza na nipo kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge. Amenituma kumkaribisha mgeni wetu rasmi, na amenielekeza kwamba katika eneo hili ni wasisitize wana michezo wote kwamba moja, watumie bidhaa zinazosindikwa kutoka kwenye viwanda vya Tanzania, kwa sababu na tuwajenge huo utamaduni, kwa sababu tukifanya hivyo tutaendelea kulinda viwanda vyetu vya Tanzania. Na nawashukuru wana michezo wote ambao wamekuja hapa kumuunga mkono mheshimiwa mgeni wetu rasmi, na kwamba kubwa watumie.